Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu, leo tunakwenda kueleza siri iliyomo katika Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini leo tutakwenda kuangalia katika swala moja tu, katika swala zima la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia hii Bismillahir Rahmanir Rahim. Jambo la kwanza, ili neno lina herufi 19, lina herufi 19 na limejengwa na maneno takriban 10. Limejengwa na maneno takriban 10 neno hili Bismillahir Rahmanir Rahim, ambayo kuna re, kuna lam, kuna mim, kuna alifu, kuna wau, kuna he, kuna ye, kuna he, kuna nun, kuna mim na kuna nun. Haya ndio maneno ambayo yamejenga hii Bismillahir Rahmanir Rahim. Neno hili tumesema lina herufi 19. Alafu neno hili sasa kila kwenye sura moja ya Qur'ani basi limeanza kwa hii Bismillahir Rahmanir Rahim, kasoro surati At-Tauba peke yake ndio haijaanza kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini utaikuta tena katika surati Namli, ipo katika aya utaikuta Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa maana ndani ya Qur'ani ziko 114, ziko 114 ambazo ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo lengo letu tukakuelekeze jinsi gani unaweza ukaitumia hii bismillah kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida yako ama haja yako. Angalia Nabii Suleiman alayhi salam aliandika barua kupeleka katika nchi ya Yemen kwa Malkia Balqis. Malkia Balqis yeye na watu wake walikuwa wanaabudia jua kinyume cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo akaichora barua vizuri akaiandika, alafu akampa ndege anaitwa Hudihudi, ndio akapeleka ile barua kule kwa Malkia Balqis. Ndege Hudihudi akachukua ile barua akaipeleka ile barua kwa Malkia Balqis. Balqis alipoipata ile barua, jambo la kwanza akawaita wale wazee wake wa baraza. Akawaita wale wazee wake wa baraza, alafu sikiliza maneno aliyosema huyu Malkia Balqis. Malkia Balqis akawaambia wazee wake wa baraza kwamba inni ulqiya ilayya kitabun karim, kwa hakika mimi hapa nimeletewa barua iliyokuwa tukufu sana. Barua iliyokuwa tukufu sana. Akasema innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Hii barua imetoka kwa Nabiillahi Suleiman na imeanza hii barua kwa bismillahir rahmanir rahim. Mwisho wake akawasomea aliyomo mle ndani, alla ta'alu alayya wa utuni muslimun. Basi yeye na watu wake wakaamua kusalenda na kwenda kwa Nabiillahi Suleimani alayhi salam. Lakini cha kwanza akasema imeanza hii barua kwa bismillahir rahmanir rahim. Angalia ndani ya Suratul Fatiha, hii inahesabika ni moja katika aya katika Suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim anaweza akatumia mtoto aliyekuwa mgumu kuongea, yani kachelewa kuongea. Kuna namna unaweza ukaitumia bismillah na akaweza kuzungumza. Hii inaweza kutumika kwa mtoto ambaye alichelewa kutembea. Namna gani unaweza ukaitumia Bismillahir Rahmanir Rahim? Hii inaweza kutumika kwa mtu ambaye anasumbuliwa sana na maradhi katika mwili wake, vitu vinamtembea na hajui kitu gani kinachomsumbua, basi kuna namna zake anaweza akatumia hii Bismillahir Rahmanir Rahim kwa ajili ya kuondosha maradhi yake hayo. Kuna watu leo wanasumbuliwa na maradhi, wanasumbuliwa na pressure. Kuna watu leo wanasumbuliwa mpaka na mkojo, wanasumbuliwa nao shekhe. Basi unaweza ukaitumia hii Bismillahir Rahmanir Rahim kwa idadi yake maalum, alafu ukatia ukasomea katika maji ukanywa, na hizo hali kwa uwezo wake Allah zikaenda zikaondoka. Kuna watu leo wana maradhi ambayo kwamba hayaeleweki, basi unaweza ukayasachi kwa kutumia hii Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini leo shida yetu hatuendi katika mambo mengine. Leo tunakwenda kumuomba Mungu sasa haja yako, shida yako kwa kuitumia hii bismillah. Hii ndo mada yetu ya leo. Ipo siku yake, kama mtapenda tuelezee mambo mengine yanayoeleza haya kwa kutumia hii bismillah. Je, unatumiaje? Mkipenda hayo basi tutaendeleza katika darasa zijazo. Lakini leo mada yetu tunakwenda kuiangalia sasa, unakwendaje kumuomba Mungu kwa kutumia hii Bismillahi Arrahmani Arrahim. Nisikize kwa makini sana kitu gani ambacho wewe unakwenda kukifanya. Hapa nikamate kwa makini sana kitu gani unachokwenda wewe kukifanya. Jambo la mwanzo nimesema hii ina herufi 19. Bismillahi Rahmani Rahim ina herufi 19. Utakachofanya, jambo la kwanza, utatawadha udhu wako vizuri. Baada ya kutawadha udhu wako vizuri, utachukua msala wako tayari, alafu utaswali rakaa 19 za sunna. Na hizi unafanya usiku, sio mchana wala sio asubuhi.
Rakaa 19. Ina maana kila baada ya rakaa mbili utakuwa unatoa salamu, alafu utamalizia rakaa ya ngapi? Ya moja, ambayo utakuwa umepata witri. Kwa nini unapiga 19 hizi? 19 ndo herufi zilizomo katika Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukimaliza hapo sasa utakwenda kumswalia Mtume Muhammad mara 19, mara 19. Ukimaliza mara 19 hizo sasa, baada hapo utaisoma sasa hii Bismillahir Rahmanir Rahim mara 19. Yaani yasikilize maelekezo vizuri, alafu andika sasa vizuri. Yaani tizama hii video alafu yasikilize vizuri, alafu yaandike haya maelekezo vizuri, usiyakosee ili uende ukayafanye kazi. Na ndio maana mara nyingi wanakutajia namba yangu ya simu, kama utakosea basi nitumie hata message nikuelekeze katika namba 0740 50 34 mwisho 54. 0740 50 34 mwisho 54. Nisikize kwa makini sana. Utaanza kuswali rakaa 19. Ukimaliza 19 utakuja kumswalia Mtume swala yote ambayo unaifahamu wewe mwenyewe, na baada ya hapo utazisoma hizi Bismillahir Rahmanir Rahim mara 19, mara 19. Bi maana Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillah mpaka zi mara ngapi? 19. Ukimaliza hapo sasa na kusomea na kutajia dua hii, ndio iandike sasa hii, utakwenda kumuomba Mungu. Yani chochote kile ambacho wewe unachokihitaji sasa hapa kiseme. Yani kile ambacho wewe ndio unachokihitaji kwa siku hiyo, bwana mimi shida yangu ni hii ni hii, ndio utasema hapo. Dua hii nasoma, nitakusomea taratibu. Inaanza bismillah, inaanza Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya dhal manni wala yamannu alayka ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal tawali wal in'am. Allahumma as'aluka bihaqqi rahmati alladhi anzalta fi bismillahir rahmanir rahim antaqidhi hajati. Hapa antaqidhi hajati, hapa unaweza ukazungumza ile haja yako ambayo wewe unakwenda kuiomba, alafu utasema watu yasir amri, watu yasir amri, na hapa vile vile utataja ile haja yako ambayo kwamba wewe unakwenda kuiomba, alafu utasema tena bismillahi masha Allah, bismillahi la yasuqu alkhaira illa Allah, bismillahi masha Allah la yusrif su'a illa Allah, bismillahi masha Allah ma kana min ni'mati famin Allah, bismillahi masha Allah wala haula wala quwwata illa billah. Hizi ndio dua mbili ambazo utakwenda kuzisoma baada ya kumaliza ile kuziswali zile rakaa 19, ndio utakwenda kuomba Allah kwa haja zako, kwa shida zako, kutumia dua hizi mbili. Labda nizirudie tena mara ya pili, pengine mara ya kwanza ulikuwa hujazishika vizuri. Nazirudia tena mara ya pili, utasema hivi: Allahumma ya dhal manni wala yumannu alaika ya dhal jalali wal ikram ya dhal tawali wal in'am Allahumma as'aluka bihaqqi rahmati alladhi anzalta fi bismillahir rahmanir rahim antaqidhi hajati. Hapo utasema haja yako na shida yako ile ambayo kwamba wewe unaitaka, alafu utasema watu yasir amri, watu yasiri amri, unataja yale majambo yako, mambo yako ambayo Mungu anataka kufanyia wepesi. Baada hapo utasema tena bismillahi masha Allah, bismillahi la yasuq alkhaira ila Allah, bismillahi masha Allah la yusrif su'a ila Allah, bismillahi masha Allah ma kana min ni'mati famin Allah, bismillahi masha Allah wala haula wala quwwata illa billah. Tumia hii, ifanye hii angalau kwa muda wa siku 3 mfululizo, itumie bismillahir rahmanir rahim, alafu uone maajabu yake. Sasa leo tumekueleza kwamba una jambo maalum, una kitu maalum, kwa hiyo unakwenda kumuomba Mungu ile haja yako ambayo kwamba wewe unayohitaji kwa muda ule. Yale mengine ambayo nimeeleza yale kwa wakati mwingine tutakuja tuelezea nayo. Je, kama mtu mwenye pressure afanyeje? Mtu asumbua na sukari afanyeje? Mtu mwenye maradhi ambayo yamehangaika kwa muda mrefu afanyeje? Tutakuja kueleza hayo kwa siku zingine, lakini leo maudhui yetu ilikuwa ni hii, kuiangalia Bismillahi Arrahmani Arrahim. Insha Allah tukutane katika kipindi kijacho cha darasa lijalo, na wale ambao wanapita katika chaneli yetu wanaangalia lakini bado hawaja subscribe, basi wa subscribe ili mradi kwamba kila video ambayo itakayorusha basi wawe mwanzo kuipata na wawe mwanzo kuifanyia kazi. Kwa leo tutaishia hapa, insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda, basi tukutane katika darasa lijalo na darasa lingine, na tukipenda basi tunaweza tukaendeleza tena kuendeleza siri iliyomo katika neno hili Bismillahi Arrahmani Arrahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.